Ambao siku zote wamekuwa na hamu ya kujiunga na CHADEMA, leo wamekuja kukusikiliza somo la leo.
Imeandikwa sakata la utoroshaji wanyama yametimia. Eti yametimia kwa sababu mkurugenzi wa wanyamapori amefukuzwa kazi. Huyu bwana amefukuzwa kwa sababu twiga wetu amechomolewa kwenye mbuga, kwenye hifadhi ya wanyama. Twiga, sina hakika kama Ruaha mnajua twiga ni mnyama wa aina gani. Ni mrefu mpaka nusu ya ule mti. Unawezaje kumleta twiga kutoka porini mpaka uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro, apakiwe kwenye ndege asionekane? Kuna askari wa kila ngazi pale, kuna usalama wa taifa pale, kuna mashushushu kibao, kuna PCCB. Twiga kachomolewa, kawekwa kwenye ndege, kapeleka Uarabuni. Ndio maana ninawaambia maaskari, mnapoteza uhalali, na kama mko kwenye mkutano huu mmepoteza uhalali wa kuja kwenye mikutano ya CHADEMA. Mnaacha kulinda mambo muhimu, mnakimbizana na mikutano ya CHADEMA. Twiga wa Tanzania, nembo ya taifa, ni muhimu kuliko mkutano wa Dr. Slaa. Nimeingia hapa kwa amani, kuna mtu ananigusa? Nimepita hapa katikati, kuna mtu hata msongamano ulikuwepo? Kwa utulivu, kwa mapenzi makubwa, wananchi wanamsubiri kiongozi wao, lakini askari wamejaa kibao. Sasa waziri analalamika, anasema eti angependa kuchukua hatua zaidi. Kwa mfano Ngorongoro kuna madudu. Kauli ya waziri sio yangu. Sasa namuuliza, kama kuna anayekuzuia Mheshimiwa Waziri, ustaarabu ni kujiuzulu wewe. Unamlalamikia nani kwenye magazeti? Sisi tunaosoma tutakusaidia nini? Kama dhamira yako inasema umemfukuza huyu, lakini kuna wengine, basi jiuzulu, taifa lijue, serikali nzima kutoka Kikwete imeoza. Kwa sababu ukituambia kwamba ungependa kuchukua hatua zaidi, maana yake unasema waziri mkuu Pinda hachukui hatua, bosi wake Kikwete hachukui hatua, basi kilichobaki jiuzulu wewe, taifa lijue kwamba hatuna viongozi toka juu mpaka mwisho. Lakini kama ya kumsimamisha au kumfukuza mkurugenzi wa wanyamapori, tuna taarifa hapa ambayo barua ya kwanza hapa ni barua ya Kagasheki mwenyewe, inaenda kwa Mizengo Pinda, waziri mkuu. Anampa taarifa ya faru wawili waliouawa, faru wawili waliouawa kwenye mbuga yetu ya Serengeti, eneo la Moru. Jina la mahali panaitwa Moru. Mheshimiwa Kagasheki ameandika barua toka mwezi wa 4, leo mwezi wa 8, miezi 4 baadaye, hakuna hatua yoyote makini inayochukuliwa. Faru wameuawa. Na Watanzania juzi mliona wenye TV, Tanzania ambayo ndio nyumba ya faru inaagiza faru kutoka Uingereza, imeletwa kwa ndege kubwa. Yaani sisi wenye faru ambao tunatakiwa kupeleka Uingereza tunapokea faru sasa toka Uingereza. Aibu tupu. Kama hiyo haitoshi, nina barua zote hapa na nyaraka zote kwa jinsi zilivyoandaliwa Na mkurugenzi mkuu wa TANAPA na barua zote zilizoandikwa na katibu mkuu wa wizara zikitoa taarifa wenyewe hapa. Wahusika wakuu ni askari na silaha iliyotumika ni silaha za kijeshi. Kuna SMG 6, Mark 4 moja, shotgun moja, .303 moja na risasi za aina ya 7.62 599. Rasilimali zetu zitapona na AK-47 ambayo ni silaha ya kivita. CHADEMA tuna silaha ya vita. Maaskari wanahangaika na sisi nini sasa? Tunatafuta haki ya nchi hii na tutatafuta, na hakuna wa kutunyamazisha. Sasa juzi Mheshimiwa mbunge Msigwa ameuliza swali hili bungeni. Mheshimiwa Lukuvi akamnyamazisha na spika, naibu spika akamunga mkono. Lukuvi akaambiwa tunakupeleka kwenye kamati ya bunge ya maadili aende kuadhibiwa. Ndugu wa Tanzania, mnakumbuka wakati Zitto Kabwe ametoa taarifa bungeni kwamba kule Buzwagi mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa Waziri Karamagi amechukua mihuri yetu, ameenda London kwenye nyumba ya kulala wageni, ameweka saini kwenye mkataba bomu wa kuuza mgodi wetu wa Buzwagi. Watu wa CCM badala ya kuchukua hoja, kufanya uchunguzi, wakageuza hoja, wakasema Spika Zitto Kabwe kadanganya bunge. Wakamwadhibu kwa kumfukuza nje ya bunge kwa miezi.